Sasa hapa nimetaja kisa hiki ili muone kwa uwazi kabisa kwamba hawa wanaofanyia kazi utaratibu huu wa kukemea uzushi katika ibadatu mahdha, ibada ni mutlaqa faqayyadtaha, au ni muqayyada faatlaqtaha. Ibada imefungwa wewe ukaifungua, au imefunguliwa wewe ukaifunga, umezusha. Ni uzushi utakuwa ulichokifanya. Kwa hiyo utakapokatazwa kile ambacho umekizusha kwenye ibada ile, usije ukasema lakini dhikri sina asli, swala sina asli, ina dalili. Lakini sio dalili ambayo ni khas, ni dalili ambayo ni am. Dalili khas vipi? Dalili khas kwamba hivyo unavyofanya wewe ndivyo ilivyoamrishwa katika ibada hiyo. Hizo idadi unazozitaja wewe ndizo zilizowekwa na sheria. Dalili hiyo inatakikana. Kama haipo basi utakuwa umezusha. Haitatosha hapa kutoa ushahidi, maana ilikuwa yatosha wangemwambia hivi, watu kataza, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Aya hiyo yatosha. Aya Ibn Mas'ud ataka nini tena? Aya iko wazi. Na ahadithi zilizokuja kuhimiza kukaa katika nyumba za Allah na kumdhukuru Allah na kusoma Qur'ani na kusomeshana Qur'ani, hadithi nyingi wao wazijua, wangemwambia. Lakini kwa nini wao hawakuzitoa aya hizo na hadithi hizo? Kwa sababu walijua si mahala pake na wala haifai kufuata utaratibu huo. Mnanielewa? Kwa kuwa ni ibadatu mahdha, hairuhusiwi kuiwekea mtindo, hairuhusiwi kuiwekea wakati, hairuhusiwi kuiwekea idadi, kiasi ambacho inafahamisha kwamba huo mtindo au hiyo idadi au huo wakati ndio uliofundishwa na sheria. Hivyo unavyofanya wewe, kama hiyo swala inaitwa salatu naria ambayo nimeisoma hapa, watu wakaihusisha kwa idadi maalum na katika usiku maalum. Sasa unapokataza hii ni bid'a, unasema kumswalia Mtume sawa sawa bid'a, washiria mbali mambo mengine yaliyokuwa ndani yake katika mikhalafati ya dini na mambo ya itikadi. Kwa hiyo kinachokatazwa pale sio ile dhikri, ni ile bid'a iliyoingia katika dhikri. Kitakachokatazwa pale alichokataza Ibn Musayyab sio ile swala, ni ile namna alivyoswali. Na ndio tarudi pale pale kwenye salatu raghaib. Sasa kwa nini wakina Imam Nawawi wamepiga kelele na kuikemea salatu raghaib? Ndio utajua, kwa sababu ile ni ibadatu mahdha. Swala ni ibadatu mahdha, tena salatu nawafil ni mutlaqa. Wewe kuiweka kuifanya kwamba swala hii ni katika Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Rajab au katika nusu ya Shaaban, mnaelewa? Au ukaweka idadi maalum ya sura na mtindo maalum na idadi ya rakaa. Hili ndilo liliwapelekea wanawachuoni kama kina An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhim wakasema maneno makali katika bidaa ile. Na huku wajua kwamba swala imehimizwa na swala ni kheri, swala ni kheri, si kheri, ni kheri. Lakini wakam min muridin lil khairi lan yusibahu. Sasa mlango huu watu wengi sana unawatatiza. Mimi mara nyingi nikizungumza kisa cha huyu cha sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ukiangalia moja kwa moja, kama angekuwa si sahaba angechelewa chelewa tu, labda mtu kazaliwa mwaka 300 hivyo miaka 400, wangemuita Wahabi, wangemuita si yule Abdullah ibn Mas'ud Wahabi, yule apinga dhikri, wangesema hivyo. Kuna watu mabingwa wakuu, si yule Abdullah Mas'ud yule Wahabi yule apinga dhikri yule, rais ungesema namna hiyo. Lakini sahaba utasemaje? Ile jitihada yake tu, utasema hivyo.
Si kwamba wamezungumza bila ya misingi, wana misingi inayowaongoza kufanya hivyo. Wanajua kwamba hii ni ibada mahdha, haifai kupelekwa kwa utaratibu huu. Tunaelewana hapo? Lau kama angekuwa amefufuka akaja katika zama hizi, au akaja mtu kama yeye akawakuta watu kwenye misikiti yao, hiyo misikiti yao, sio kama la ilaha illa Allah au subhanallah wallah, waimba mambo mengine, aimbwa mtu mwingine hapo, kama ni Shadhili nani aimbwa hapo, aimbwa tu yeye fulani au na al-Attasi au al-Haddad yasifiwa tu hapo, au al-Habshi au kina Baalawi wasifiwa tu, si Allah wala si Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine atoke mtu mwingine akaingia jamaa, haya haya, fungasheni tokeni hapo, hii bid'a. No, angekutana na wakati mgumu sana sana. Kama hana kibavu cha kupigana au hana watu, atapigwa bakora hapo mpaka atatia adabu. Kwa nini kuwakataza watu bwana wafanye jambo la kheri? Nenda baa huko kuwakataza watu kunywa pombe, unakuja msikitini kuwakataza watu kufanya dhikri. Mnaelewa? Na mambo yalivyogeuka geuka, misingi hii tutaipeleka wapi? Kwa hiyo tunaposimama sisi tunapoyazungumzia mambo haya na kuyakataza, ni kwa sababu hizi ni ibada mahdha, na katika mambo ambayo tunayatakidi, mimi binafsi naitakidi kwamba hii ni ibadatu mahdha, ni as-salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sijui wenzetu wanaitakidi vipi, lakini mimi naitakidi kwamba mtu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni min ajalli alqurbat allati yataqarrabu biha al'abdu ila maulahu, ni katika ibada na taa zilizokuwa bora kabisa na tukufu ambazo zinamkurubisha mtu kwa Mola wake. Imewekwa salatu ala nabii katika mahali maalum, lakini pia imeachwa, imekuwa ni mutlaqa. Katika tashahud lazima umswalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akitajwa imehimizwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa, iliyobaki ni mutlaqa, kithirisha sasa kumswalia, lakini usifunge kwamba siku ya Alhamisi nitakuwa na uradi wangu wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Hiyo sasa umetoa wapi kwamba hii siku ya Alhamisi tena mara 1000 umetoa wapi? Hii ni dini ya Allah, imewekwa kwa utaratibu. Lakini imetokea tu kwamba leo na nafasi pia nimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 3000, jaiz. Lakini kuifanya ndio utaratibu leo, kile ikifika leo, siku kama ya leo ikifika ndio utaratibu wako, hili sasa litahitaji dalili. Ndio maana huwa mara nyingi tunasema kwenye kaida, kullu ibadatin mutlaqa thabatat fi ash-shar'i bidalilin 'am la yajuzu taqyiduha bizamanin aw makanin aw nahwihima bihaythu yuhim hadha at-taqyid annahu maqsud ash-shar'i min ghayri an yadulla ad-dalil al-khas bihadha at-taqyid. Ibada yoyote iliyokuwa imefunguliwa, ilikuwa ni mutlaqa, imeachiwa, ambayo imethibiti katika sheria kwa dalili ya ujumla yenye kuenea, haijuzu, haifai kuifunga ibada hiyo kwa wakati au mahali maalum au kwa idadi maalum na mfano wa hayo, kwa kiasi ambacho hudhanisha kwamba kufunga huku ndiyo makusudio ya sheria, pasi na kuwepo na kujulisha dalili ambayo ni khas katika takyidi hii. Hilo jambo halijuzu, na ndio maana al-Imamu Abu Shama Ash-Shafi'i Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala akasema maneno haya yafuatayo. Anasema wala yanbaghi takhsisu al-ibadat biawqatin lam yukhassisha ash-shar'u bal yakunu jami'u af'ali al-birri mursalatan fi jami'i al-azman. Haitakikani Kuzihusisha ibada kwa nyakati ambazo sheria haikuzihusisha na nyakati hizo, bali matendo yote mema yanakuwa ni yenye kuachiliwa katika nyakati zote. Laisa li ba'dhiha fadlun illa ma faddalahu ash-shar'u, hapana kwa baadhi yake fadhila yoyote isipokuwa kwa lile ambalo imefadhilisha sheria. Wa khassahu bi naw'in min al-ibada, na sheria ikaihusisha kwa aina fulani ya ibada. Umefahamu? Unaelewa hapo? Huu ni mlango muhimu sana, na kama anavyosema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, nitangulia kusema maneno yake kwamba katika mlango huu watu wengi wanakoroga, ila wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafikisha katika hilo, akawaita ulul albab. Laysa kullu ahadin bal la wala aktharu an-nas yudriku fasada hadha an-naw' min al-bid'ah, la siyama idha kana jinsu al-ibadat al-mashru'a, bal ulul albab hum yudrikuna ba'd ma fihi min al-fasad. Sasa kitu kingine cha kufahamu, manake msije mkafahamu vibaya. Je, wakati gani kutajuzu kuhusisha jambo? Kwa mfano, unaona kwamba mimi bwana, kwa ratiba yangu siku ya Jumamosi na Jumapili ndio ninakuwa na nafasi ya kusoma Qur'an, tena wakati fulani. Kusoma Qur'an ni ibadatu mahdha. Ikawa wewe kwa wiki ni mara mbili wasoma Qur'ani, pengine juzuu moja moja au juzuu mbili mbili. Je, nayo ni bid'a? Kwa sababu ni ibada tu mahdha. Unanielewa ninachosema? Ni nukta muhimu sana. Nyinyi kila siku ya Jumatano mna darsa masomo Sahihu al-Bukhari kila Jumatano, kwamba jamani, sasa basi muda mzuri, Jumatano baada ya asr tutakuwa na darsa ya Sahihu al-Bukhari, na siku ya Alhamisi tutakuwa na Sahihi Muslim. Hii si ilmu. Ilmu tumetaja kwamba ni katika ibadatu mahdha. Je, yafaa kuhusisha na wakati? Mbona nyinyi mhusisha? Mnanielewa au mjanielewa? Unaweza kuletewa au wewe ukasema sasa mbona mhusisha hiyo, na kule tuliambiwa ni ibadatu mahdha, hii bid'a. Ukaleta fujo kweli kweli, kwa sababu hujaelewa. Umeelewa nusu ya mlango, umeelewa nusu ya mlango, hujaelewa nusu nyingine. Sasa nikiishi hapo nitakuwa sijaishia mahali pazuri. Lazima tuyazungumze haya, pamoja na kwamba wakati umesogea kidogo. Sasa chukua maneno haya, itajuzu kuhusisha ibada na wakati fulani pale itakapokuwa imesalimika au imetakasika na mambo haya yafuatayo. Itakapokuwa imehusishwa ibada hiyo kwa wakati au mahali kwa sababu inayokubalika kiakili, au kwa sababu ya nafasi, au kwa sababu ya nashaka, uchangamfu. Mfano, tukasema bwana, kumeingia ukame katika miji, afana Allah wa iyyakum, mvua hakuna. Sasa tutakiwa tuswali swala ya kuomba mvua. Tuiswali lini? Tuswalini Jumapili. Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu Jumapili ndio siku tukufu. Bidaa. Na lazima uthibitishe utukufu wa siku ile. Umeelewa? Tuswalini Jumapili. Kwa nini Jumapili? Kwa sababu siku ya Jumapili ndio tuna nafasi, watu wote watakuwepo. Jaiz. Umeeleweka? Tutakwenda da'wa mahali fulani, lakini twendeni mwezi fulani. Kwa nini mwezi fulani? Kwa sababu tutakuwa na nafasi. Au kule hawa watu ndipo mwezi huo unapatikana, siku nyingine zote wanakuwa kwa mashambani, wanatayarisha mashamba.
Pengine wakulima, sababu maakuli. Lakini ukisema itabidi tusafiri kwenda dawa katika mwezi wa Rajab. Kwa nini Rajab? Kwa sababu mwezi mtukufu. Bid'a. Kwa sababu huku kuhusisha huu utukufu huu na uafdalia huu kunahitaji dalili. Au tutafanya darsa baada ya salati al-fajr. Kwa nini baada ya salati al-fajr? Kwa sababu wakati huu una fadhila. Tuambie dalili iko wapi? Tusoma Bulughul Marami wakati fulani. Kwa sababu wakati una fadhila, dalili iko wapi? Kama una dalili acha. Kwa sababu ndio wakati wa nashati, mtu kidogo anakuwa na uchangamfu, bado akili haijavurugwa vurugwa. Ambia jayyid, jayyid, kwa sawa hiyo. Na masahaba walikuwa wakifanya hivyo. Abdullah bin Mas'ud alikuwa yatakhawaluhum bil mau'idha. Mnafahamu? Kwa kuangalia nashati walikuwa nayo watu. Kwa hiyo hata wewe ukajiwekea ratiba kwa mujibu wa mambo yako, ratiba ile ratiba itaangaliwa. Sisi pengine mambo ya nyumbani kwako hatuyajui una ratiba gani na mambo yako. Ukaona mimi nikijificha mahali fulani kwa ajili ya kufanya ibada fulani, au kwa ajili ya kuhifadhi Qur'an, au kwa ajili ya kusoma kuhifadhi mutuni mathalan, au kufanya ibada nyingine zozote, adhkari na mengineyo, kumswalia Mtume swalla salam na swala zako. Tukikuuliza kwa nini wewe umepahusisha mahali hapa? Kuweka mswala katika nyumba ni jambo jaiz, sawa, kwamba hapa ni mahali pangu kuswalia, basi mhusisha mahali hapa kwa mswala wangu. Lakini sasa swala linakuja, hii ratiba yako vipi? Sasa tukiangalia waona kwamba usiku wa Jumaa ngapi nitaswali rakaa 10, na usiku wa Jumaa ngapi mwenyewe umeainisha pale nitamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, na usiku mara. Tutakuuliza kwa nini? Lazima uulizwe na sheria, kwa nini umefanya hivyo? Sasa majibu ndio ambayo yatakuwa yatatubainishia kwamba unachokifanya ni bid'a au ni mutlaq ya tanaful, kwamba hilo jambo limesuniwa kufanya. Nimeeleweka? Kwa sababu njia hizi pia hawa jamaa wanapenya penya huko. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na maneno anasema, wa min dhalika takhsisu al-ayyam al-fadila bi anwa'in min al-ibadat allati lam tushra' laha takhsisan كتخصيص اليوم الفلاني بكذا وكذا من الركعات أو بصدقة كذا وكذا أو الليلة الفلانية بقيام كذا وكذا ركعة أو بختم القرآن فيها أو ما أشبه ذلك. Anasema miongoni mwa hayo katika mambo ya bid'a ni kuhusisha michana, kuhusisha siku fulani zenye ubora kwa aina fulani za ibada ambazo hazikuwekwa kwa ajili ya kuhusishwa, kama kuihusisha siku fulani kwa jambo kadha wa kadha katika rakaa, au kwa sadaka kadha wa kadha, au ukahusisha usiku fulani kwa kiamu, kwa swala ya usiku, kwa rakaa kadha wa kadha, au kwa kusoma, kwa kuhitimisha Qur'ani katika siku hizo na mfano wa hayo. Jambo hilo halifai kwa kuitakidi ubora wa siku hizo, kama vile ambapo kuna baadhi ya watu wanahusisha baadhi ya siku za Idi kuzuru makaburi, ziaratul qubur, kuzuru makaburi ni jambo limeamrishwa katika sheria ya Kiislamu na ni jambo ibada yake ni mutlaka, imeachiwa, haikufungwa na siku maalum wala kwa idadi maalum. Sasa wewe ukaona kwamba ikifika mfungo tatu ndio siku kwenda kutia ubani kwenye makaburi. Ubani mmepata wapi basi? Ni nani alilihusisha hili? Sasa kwani tumeambiwa tuzuru makaburi? Kwani leo? Kwani lazima iwe leo? Mbona imekuwa kama sheria sasa?
Sheria watu wana hivyo. Siku zote hizo mtu amekaa hata siku ya Idi pia ameshindwa kwenda kulimia kaburi la babake. Kwa hiyo watu hufanya kama ndio ibada, hufanya ibada hii kwa mtindo huo. Kinachokatazwa pale si kuzuru makaburi. Wewe kila unaposikia moyo wako umekuwa mzito, pita makaburini, nenda kwenye makaburi ya jamaa zako, kawatembelee, utakumbuka mambo mengi. Fa innaha tudhakkiru al-akhirah, makaburi yanakumbusha akhirah, kwamba huyu ni mjomba hapa, huyu ni baba, huyu ni babu, au huyu rafiki yangu tulikuwa naye, lakini ndio ashafariki, yuko hapa peke yake, miaka inakwenda sasa, mwaka wa 20 sasa yuko hapa, miaka 30. Tudhakiru al-akhirah, si siku ya Idi tu. Umeelewa? Kwa kufanya vingine vyovyote katika mitindo kama hiyo kunahesabika ni katika bid'a. Itatosheleza mpaka hapo. Kwa kusema ukweli, hii ni maudhui muhimu sana katika mawadhi zile maudhui zile zilizo muhimu. Hii ni katika maudhui muhimu sana. Hivyo hivyo katika ibada ghairu al-mahdha, ibada ambayo ghairu al-mahdha, si ibada mahdha. Ukiileta katika sura ya ibada alafu ukaiwekea namna fulani, basi itakuwa tayari ushaharibu. Utahitaji ufafanuzi inshallah kwa mara nyingine na kupigia mifano. Kwa hiyo tumefahamu kwamba kumbe wale kina Imam Nawawi rahimahumullah walipokemea vikali ile ibada, ile swala inaitwa salatu raghaib, kumbe walijua ni ibadatu mahdha. Kuswali mutlaqus salati ni ibadatu mahdha. Kwa hiyo haifai kuiwekea mitindo, ndio maana wakasema maneno yale. Basi hiyo ndio sababu. Usihadalike, usije ukadanganywa. Kwa hiyo yale tunayofanya yote katika adhkari, katika salatu ala nabii na mingineyo, tuangalie, je, ni ibadatu mahdha? Ndiyo. Kama ni ibadatu mahdha, je, kuifunga na kuihusisha na kitu hiki ndiyo utaratibu wa kisheria? Ikiwa jawabu ndiyo, imepita. Sio, bid'a, haitakiwi. Jana nilihusia katika maelezo yangu katika kuyafahamu haya, wale ambao Allah tabaraka wa taala ashawapa uwezo wa kuzijua ibara na kusoma maneno na kutaamali na vitabu vya ahlul ilmi, kwamba mambo haya kujitahidi sana mtu akae kwa muda mrefu na kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kinachoitwa Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim. Kiko chapa nyingi, kuna chapa hii ambayo ni mu'tamada ya wizara ile chapishwa Saudi, chapa hii nzuri na nyinginezo, lakini wewe kaa nacho sana hiki kitabu ukisome. Si kwamba utayakuta mambo yote yamewekwa mahali pamoja hivi. Ibn Taymiyyah hafanyi hivyo katika mazungumzo yake, anatawanya. Kwa hiyo utakuta moja liko huko, jingine liko kule, jingine, yani yeye anatawanya mambo kabisa. Sasa katika nasaha au ushauri ambao napenda kutoa kwenu, kabla ya kuvivamia vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na kuvisoma, isikilize kaseti au kanda. Zamani ilikuwa ni kaseti zile, sasa nadhani ilikuwa katika YouTube pia zipo. Sheikh Saleh Ali Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz bin Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh, ambaye alikuwa ni waziri al-awqaf wa shughuli al-islamia kule al-Mamlaka al-Arabia, ni Sheikh mwanachuoni mkubwa, mnamfahamu. Ana muhadhara wake alitoa, anasema kaifa taqra'u kutuba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kaifa taqra'u kutuba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, vipi utavisoma vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.
Mimi niliwahi kuisikiliza kaseti hii zaidi ya miaka 20 nyuma, kama sio 23, 24, 25, zaidi ya mara 10. Naisikiliza, naisikiliza tena, naisikiliza tena. Isikilize mara nyingi sana, isikilize vizuri kabisa. Ukiielewa, anza kusoma vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, utapata faida nyingi sana. Kama hujaisoma, hujasikiliza, basi usijitaabishe, utatumia muda mwingi, afadhali ungehifadhi Nawaqidhul Islam huko vitabu vingine. Ni ngumu kupata faida. Kaifa taqra kutuba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Nani ameshawahi kusikiliza? Nani katika yeye ameshawahi kusikiliza? Au ndio unasikia sasa hivi? Usikia tu? Hujasikiliza? Au unasikia leo? Ilikuwaje? Umeshasikiliza? Basi ana sharti nyingi, mfano kaifa takunu da'iyan au kaifa tad'u, na katika fununi mbalimbali anazo. Vipi utakuwa utasoma usul, vipi utasoma hadithi, ana silsila hizo. Zamani alikuwa akizitoa mihadhara, kitu kama hicho. Alafu katika zamani, katika sharhi yake ya Matn al-Arba'in an-Nawawiyya ilitolewa zile shariti 11 katika albamu yake moja hivi, darasa zake ziko shariti 11 kwa nazo zamani, nadhani sasa hivi katika YouTube. Sasa ile ya tatu akizungumzia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Isikilize vizuri kidogo, utafungukiwa na mlango huu tunaozungumza. Sikumbuki ni ya tatu au ya ngapi, kwa sababu ni zamani sana nimesikiliza, zamani, muda mrefu. Yani ya mambo ninayozungumza ni zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo ukisikiliza utapata faida. Mimi kwa wastani imenisaidia sana katika kufahamu bid'a na kufahamu kwa kile kiasi ambacho nimejua, ambacho nimeweza kukihudhurisha hapa kwa kusikiliza zaidi zile ashirika zake, na nikafuata utaratibu wake na nikakisoma vizuri hiki kitabu Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim limukhalafati ashab al-Jahim. Ukikielewa vizuri kitabu hiki na vinginevyo, basi utakuwa umeelewa kwamba shida iko wapi. Na baadaye zimeandikwa vitabu, mfano kitabu Tahriru Maana al-Bid'a, umejitahidi, mwandishi amejitahidi kwa sababu anamjibu Abdul Ilahi al-Arfaji katika kitabu chake Mafhumu al-Bid'a. Pia mwingine Fathul Aziz al-Qawi bikashf shubuhat al-muhtifin bil Mawlid an-Nabawi, sito nani Muhsin nani Awad, ameandika mjitahidi baadhi kujibu baadhi ya shubuhat na wengineo. Hata yule Al-Halabi na kitabu Ilmu Usul al-Bid'a na al-Bid'a wa atharuha Sayyid Salim Hilali wamejitahidi kukusanya baadhi ya mambo, lakini wewe soma hii Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim, kama akili yako imetulizana utapata faida nyingi sana. Leo naona ningemaliza hapa, ilikuwa ni bora. Alafu yale tuliyomwaga mwaga hivi tutakuja kuyazoa, tuyazungumzie inshallah katika majlisi ya kesho, kwa sababu natarajia kuunganisha na kesho na kesho kutwa pia Alhamisi inshallah, ili pakae sawa hapa. Sasa kama kuna maswali unaweza kuuliza, kuna kitu kijaeleweka katika al-ibadatu al-mahdha wa ghairu al-mahdha, mutlaqa na muqayyada, basi mnaweza kuuliza, alafu tuangalie mengine yatakayofuata. Mahdha ambayo ni mutlaqa na muqayyada.
Katika maelezo baada ya kuwa nafikiri katika kuhimiza, lakini.
Kwenye jambo la kuzuru makaburi nazungumza tu kwamba kama mtu ukijisikia moyo wako mzito basi zuru makaburi. Na sasa nafikiri ni sehemu ya kuhimiza, lakini kwa kuwa watu wa bid'a wanamuweko wa mambo kama hayo, kwamba mtu ukiwa riziki yako imebana basi zuru makaburi, wakatumia ile isije kawa yani kama
Nenda kwenye kaburi. Sasa hivyo ni vitu havifanani, kwa sababu ziaratul quburi imewekewa nas kabisa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tudhakiru al-akhirah. Wewe utakaposahau akhira unajisikia unatembea katika, basi fanya ziara ya kuburi, moyo wako utalainika, utakumbuka akhira. Lakini kwa sababu umeharibikiwa, pengine una kesi, ndio utakwenda kwenye makaburi ya wazee wako. Sasa hilo ni jambo jingine mbali kabisa.
kuna masala katika hili tumegusia masala ya durusi, mfano kuwekwa watu kusoma kwa muda fulani, kama watu wanasoma wanaenda likizo, sababu zinatajwa hasa tablighi ndio mara nyingi utaja vitu kama hivyo, unaona.
Na sasa nataka kusoma dini wewe.
Kwa hiyo sura iliyopo kwamba zipo ibada asili yake hazijafungwa, na wewe ukizifanya hivyo hivyo bila kufungwa wala haihusiki na masala ya bid'a kwa chochote. Mfano sisi tukisema kama katika wiki tunasoma Jumamosi mpaka Jumatano, haifungamani na masala ya fudhalia,
Maana tutakuuliza kwa nini hivyo? Kwa sababu mbora, kwa sababu
kwamba tunaona tupumzike Alhamisi na Ijumaa tupate wasa wa ibada, mfano vitu kama hivyo, yani sura kama hiyo. Kwa hiyo sasa itakuwa hapana hoja, kwa sababu masala yapo katika bid'a, kwa kuwa yameachwa vile vile ala itlaqi, isipokuwa ikija na masala ya taqyid, itakuwa jawabu lake ni hilo. Kwa hiyo kinacholaumiwa wao si masala ya kuleta vile vyote vinavyoletwa ambavyo ni asili yake vimefanywa itlaq, kama kusoma Qur'ani, adhkari, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ala itlaq. Kwa hiyo wakiviacha hivyo hivyo hakuna neno, lakini kuvileta sasa kwa kama labda mtu aseme alafu waitikie, hiyo ndio itakuja sasa kuulizwa sasa kwamba vitu viko kwa itlaq, lakini utaratibu huo kwamba mwingine akisema wengine wanaitikia, kwa sababu sisi hatuna kitu cha namna hiyo, labda kwenye kufundishana, lakini asili kwamba kuna ibada mwingine anasema mwingine anaitikia, labda baadhi ya vitu kama vimepokewa, Allahu aalam, labda Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafundisha kama Qur'ani au adhkari kama wanavyosema maswahaba, alikuwa anatufundisha kama Qur'ani.
kwa mtindo maalum.
Kwa bila shaka alikuwa anawafundisha na wao wanapokea, lakini ukiachilia hivyo itakuwa ni sura ya kufundishana tu, lakini sio sura ya kama ndio tumeweka utaratibu maalum.
Kwa ufupi kwamba ibada ikitapokuja ibadatu mahdha mutlaqa taqyiduha bid'ah, fataqyiduha bid'ah, au ibadatu muqayyada itlaquha bid'ah. Basi ibada ya sheikh utaratibu fulani, wewe ukaleta utaratibu mwingine. Ibada imeachiwa, wewe ukaweka mfumo utaratibu. Sasa ukiuliza leo hiyo sura ya hizi al-ihtifalat mathalan ikoje, basi mtu anaweza kueleza kuna hili na hili na utaratibu wake unakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, ikafungwa kwa utaratibu fulani. Kwa nini? Kwa sababu hivi ndio, hili ndio jambo fulani. Leo ukizungumza jambo la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haraka kabisa kwa jamani, watu wakithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mtu akili yake akipiga haraka haraka kwenye maulid, kwani ndio kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam huko? Ni kwa nini? Kwa sababu tayari ile ibada watu wameifunga katika sura fulani ambayo sio iliyohusishwa na sheria, wengine na bid'a. Sasa jamaa zetu jambo hili huwa wao hawalielewi. Ndio utauliza mtu kama ndio hivyo haifai kufanya hivi, mbona tarehe ataita masala tarawih? Ukimwambia kuna ikhtilati, lakini mbona kwenye Alkaaba kuna ikhtilati? Yani tofauti vile tofauti tofauti. Kucheza, mbona Marrakesh wanacheza? Basi wana mambo mengi, inshallah tutakuja kuyaona katika ufafanuzi ambao utafuatia. Kuna swali jingine?